Taarifa ambazo zimetufikia mchana huu tunaambiwa kwamba meli ambayo imebeba tani takriban 30,000 za mafuta imewasili Lebanoni. Kaimu waziri wa nishati wa Lebanoni Wadi Fayadi amesema meli Algeria ambayo imebeba mafuta ambayo yanahitajika kwa haraka imewasili nchini humo. Meli hiyo ambayo imebeba tani 30,000 za mafuta imewasili kwenye pwani katika kituo cha mafuta cha Tripoli kaskazini mwa Lebanoni. Meli hiyo ambayo imeelekezwa na kutia nanga karibu na matangi ya kuhifadhia mafuta, ikitoa zawadi kutoka kwa serikali ya Algeria kuisaidia Lebanoni kuendesha mitambo yake ya umeme. Waziri huyo wa nishati wa Lebanoni ameonyesha matumaini kuwa mitambo hiyo mikuu ya umeme ya nchi hiyo itaanza kufanya kazi ifikapo kesho siku ya Alhamisi, na kwamba ugavi wa umeme unatarajiwa kuongezeka hadi saa 4 hadi saa 6 za usiku. Mtambo wa mwisho wa umeme ambao uliokuwa unafanya kazi katika nchi hiyo iliyokumbwa na mgogoro ulifungwa katikati ya mwezi Agosti kutokana na ukosefu wa mafuta. Na pale Ukraini, Zelensky, rais wa nchi hiyo, amesema kwamba hakuna maana yoyote ya kufanya mazungumzo na Putin. Rais wa Ukraini Zelensky amesema kwamba mazungumzo ya amani pamoja na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin hayatakuwa na maana yoyote. Akizungumza katika hafla ambayo ilifanyika mjini Kiev, amesema kwamba dunia inasubiri Ukraini kuwasilisha mpango wa mafanikio kuhusu jinsi ya kuvimaliza vita dhidi yake pamoja na Urusi. Kiongozi huyo ameeleza kwamba hakuna maana yoyote ya kufanya mazungumzo pamoja na Putin kwa sababu rais huyo wa Urusi hataki kuvimaliza vita hivyo kwa njia ya kidiplomasia. Zelensky hata hivyo amesema Putin anaweza tu kuwa tayari kushiriki mazungumzo japo kwa sharti la Ukraini kutambua hatua ya Moscow kuikamata asilimia 30 ya ardhi ya Ukraini. Amesema vikosi vyake kuingia katika jimbo la kusini mwa Urusi la Kursk kumewanyamazisha wakosoaji wake na kwamba ni sehemu ya mpango wa ushindi ambao utawasilishwa kwa rais wa Marekani Joe Biden pamoja na mwenzake Trump mwezi ujao. Na tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa Uingereza Starmer anatarajia kufanya ziara Berlin kujadili mkataba pamoja na Ujerumani. Waziri mkuu wa Uingereza Starmer anatarajiwa kufanya mazungumzo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz baada ya kuwasili mjini Berlin siku ya jana jioni. Wanasema hiyo ziara ni ya kwanza kwa Starmer nje ya nchi tangu alipoingia madarakani mwezi uliopita. Uingereza inatarajiwa kufanya mazungumzo juu ya mkataba mpya wa ushirikiano pamoja na Ujerumani wakati serikali ya chama cha Labour ikisaka uhusiano wake pamoja na nchi za Ulaya. Starmer amesema mkataba huo ni sehemu ya jitihada za kuanza ukurasa mpya baada ya Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya. Mkataba huo unahusisha sekta ya usalama, ya nishati, teknolojia, sayansi pamoja na biashara. Baada ya Berlin, waziri mkuu wa Uingereza atasafiri kwenda Paris kukutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, na akiwa huko anatarajiwa kuhudhuria sherehe ya ufunguzi wa michezo ya Olimpiki ya wanariadha walemavu. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Umoja wa Mataifa umewekea vikwazo makamanda wa RSF wa kule Sudani. Kamati ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UN inazingatia kuwawekea vikwazo majenerali wawili wa kikosi cha wanamgambo cha RSF Sudani kwa kutishia amani, usalama pamoja na utulivu nchi hiyo kupitia ghasia za ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Marekani imependekeza rasmi kuwawekea marufuku ya kusafiri na kuzuia kwa mali zao mkuu wa operesheni ya RSF Hamadi pamoja na kamanda wa RSF magharibi mwa Darfur Ahmed Juma Bakara. Iwapo wawili hao watafanikiwa kuwekewa vikwazo, itakuwa ni mara ya kwanza kwa Umoja wa Mataifa kuweka vikwazo kutokana na vita ambavyo vinaendelea nchini Sudani na ambavyo vilizuka katikati ya mwezi Aprili mwaka uliopita kati ya jeshi la Sudani pamoja na vikosi vya wanamgambo hivyo vya RSF. Kamati ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lenye wanachama 15 hufanya kazi kwa muundo wa mafanikio iwapo hakuna mtu atakayepinga pendekezo hilo la kuwekewa vikwazo kamanda hao wawili wa RSF kufikia Ijumaa mchana, basi moja kwa moja vikwazo hivyo vitatekelezwa. Wanachama pia wanaweza kuomba muda zaidi wa kuzingatia pendekezo hilo, kuliweka katika hali ya kusubiri au kulipinga kabisa. Na tunaambiwa kwamba wasiwasi umekuja juu ya ongezeko la wagonjwa wa Mpox katika bara la Afrika. Wanasema kwamba Kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa katika bara la Afrika CDC kimesema kwamba bara hili linashuhudia ongezeko la maambukizi ya ugonjwa huo wa homa ya nyani kupita kiasi. CDC imeeleza kuwa bara hili la Afrika limeorodhesha wagonjwa takriban 4,000 wa homa ya nyani wiki iliyopita, huku ikitoa wito wa chanjo dhidi ya ugonjwa huo ambazo zinatarajiwa kuwasili wiki hii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, japo zimechelewa. Mkuu wa kituo hicho cha kudhibiti magonjwa katika bara la Afrika Daktari Keyana amesema watu 81 wamefariki kutokana na ugonjwa huo wiki iliyopita katika bara la Afrika na kufikisha idadi jumla ya vifo 622 na wagonjwa 22,863. Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani zimeahidi kutoa dozi 380,000 za chanjo dhidi ya homa ya nyani kwenda katika bara la Afrika. Idadi hiyo hata hivyo ni chini ya asilimia 15 ya dozi ambazo mamlaka imesema kwamba inahitaji ili kukabiliana na mlipuko wa homa ya nyani nchini Kongo, kitovu cha dharura cha afya ya umma duniani. Lakini tunaambiwa kwamba nchi za Afrika ambazo zimeathirika na Mpox zitalazimika kusubiri muda mrefu zaidi kupata chanjo hiyo. Vituo vya Afrika vya kudhibiti na kuzuia magonjwa ya Afrika CDC vimesema kwamba vimeweka mpango wa bara hili kukabiliana na ugonjwa huo ili kupata chanjo mwezi Septemba. Tunataka kuweka juhudi zetu zote sehemu moja. Afrika itakuwa na mpango mmoja wa kukabiliana na Mpox pamoja na bajeti moja. Tunataka kuimarisha uwezo wa nchi kutumia chanjo hizo zitakapopatikana, Dr. Jean Kaseya, mkurugenzi mkuu wa Africa CDC, alisema katika taarifa hiyo. Hata hivyo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kitovu cha mlipuko huo, haitapokea michango iliyoahidiwa ambayo inatarajiwa wiki hii. Nigeria ilipokea dozi 10,000 za chanjo na Jumanne msaada huo kutoka Marekani. Wanasema nchi hiyo ilikuwa imeanza mchakato wa kupata chanjo hiyo hata kabla ya Mpox kutangazwa kuwa dharura ya kiafya duniani. Vikwazo vya udhibiti wa changamoto za manunuzi zimesababisha kuchelewa huko. Afrika pia inataka kupata chanjo zake kama bara na sio kama nchi moja moja. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kule Gaza leo hii asubuhi kuna mashambulizi makubwa ambayo yametokea. Tunaambiwa kwamba baadhi ya picha kutoka katika ukingo magharibi unaokaliwa ambapo jeshi la Israeli limesema kwamba limekuwa likifanya operesheni ya kupambana na ugaidi. Tinga tinga la jeshi la Israeli limepigwa picha wakati wa uvamizi katika mji wa kaskazini mwa Tulkarm asubuhi ya leo. Hii ni katika bali picha mbalimbali ambazo zimeonekana jeshi hilo likikatiza na kuharibu maeneo hayo ya Gaza.